Maombi yenye kipimo cha utoshelevu. Maombi yenye kipimo cha utoshelevu yana umbali wa kumfikia Mungu. Maombi yenye kipimo cha utoshelevu yana umbali wa kumfikia Mungu. Kuna umbali wa kumfikia Mungu katika maombi. Waebrania 4 mstari wa 16. Waebrania 4 mstari wa 16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Basi na tukikaribie kiti. Mwambie jirani yako, basi na tukikaribie kiti. Biblia inasema basi na tukikaribie kiti cha nini? Kuna umbali katika ulimwengu wa roho kukifikia kile kiti. Sio watu wanaoomba wanakifikia kile kiti. Ninamaanisha nini? Wakati wa kuomba kuna kipimo. Nafundisha maombi yenye kipimo cha utoshelevu. Kuna kipimo cha kuzama katika ulimwengu wa roho. Katika kuomba kuna kipimo cha kuzama katika ulimwengu wa roho. Kuna maombi yatakubidi uzame ndani zaidi. Usipozama ndani zaidi, ndio pale unapoisikia sauti yako mwenyewe afu unajijibu. Unatoka unasema, Mungu asante Yesu umenijibu. Kumbe ni hisia zako mwenyewe. Na kati ya maombi ambayo watu hawazami kiundani zaidi ni maombi ya kuthibitisha huyu ni mchumba wangu au sio, huyu anioe au asinioe. Yaani mradi ameshakupendeza machoni, unapoenda kuomba unaanza kujijibu mwenyewe humu ndani, ndiye. Lakini maombi ambayo unatakiwa uzame ndani zaidi. Mimi nilikuwa naombaga maombi.